Malkia wa Kitandililo sehemu ya tatu. Ndimi ishi na msimulizi wako ni mimi Samuel Vianga. Mfalme Mgimba alikuwa ni kiongozi mwenye udhibiti wa kila jambo katika ufalme wake. Neno lake lilikuwa ni sheria na mamlaka yake yalifika kila pembe ya nchi. Binti yake Sikitu alilelewa na kujua kuwa kila hatua yake ilikuwa lazima ibebe heshima na urithi wa kifalme. Alicheleweshwa kuwa malkia, maisha yake yakiwa yamefungwa na wajibu, matarajio na mila. Hata hivyo, hivi karibuni mfalme alianza kugundua kitu kisicho cha kawaida. Sikitu ambaye siku zote alikuwa mtiifu, alianza kutumia muda mwingi nje ya kasri, mara nyingine akitoweka kwa saa kadhaa. Awali, mfalme alidhani pengine alikuwa akitafuta pumziko kutoka katika mazingira magumu ya kifalme. Lakini kadri wiki zilivyozidi kupita, shaka lake lilizidi kukua. Jasusi wake waliripoti kumwona Sikitu akiondoka kwenye lango la kasri kuelekea katika kliniki ya daktari kijana, Daktari Jonathan, daktari kijana kutoka mjini. Maneno ya minong'ono kuhusu mikutano yao ya faragha yalifika masikioni mwa Mfalme Mgimba, ambapo hasira yake ilianza kuchemka. Kwa mfalme, wazo la binti yake, mrithi wa kiti cha enzi cha kifalme, kushirikiana na mtu wa kawaida ilikuwa ni dharau kubwa sana, kwa kuwa yeye aliamini kabisa kwamba ni dharau kubwa sana kwa binti yake kushirikiana na mtu mwingine wa kawaida. Maana yeye ufalme ilikuwa ndo kitu ambacho alikithamini sana. Siku moja jioni, Sikitu alipokuwa akijiandaa kwa ziara nyingine ya kwenda kliniki kwa Jonathan, Mfalme Mgimba alimuita kwenye chumba chake. Uso wake ulikuwa mkavu sana, macho yake yakiwa yamekaza kwa shaka. Moyo wa Sikitu ulizama alipokuwa akiingia, maana alijua kabisa mazungumzo ya leo yasingekuwa rahisi. Unajua tena pale unapomjua baba yako kwamba dingi leo, mzee leo. Kaa chini Sikitu, mfalme aliamuru kwa sauti kali. Sikitu alitii akijitahidi kutuliza msisimko uliokuwa ukimwingia kifuani. Baba, baba, alianza kwa sauti ya heshima. Kwani kuna tatizo? Macho ya Mfalme Mgimba alikuwa makali alivyomwangalia. Usijifanye hujui Sikitu, najua kila unachokifanya. Sauti yake ilipozidi kuwa ngumu, aliongeza, najua unapoondoka hapa kwenye kasri ya kifalme unaenda kwa yule daktari kutoka mjini, yule Jonathan. Mimi huwezi kunificha, kila kitu ninakifahamu. Mfalme Mgimba aliongea kwa sauti ya ukali sana. Pumzi ya Sikitu ilikata ghafla. Alikuwa amehitaji kuendelea kuficha mikutano yao kwa muda mrefu iwezekanavyo. Alitamani mtu yote asiweze kujua kama wanakutana yeye na Jonathan. Alitamani watu wasitambue, lakini sasa ukweli ulikuwa wazi. Nimekuwa nikitafuta tu msaada baba. Baba, nilikuwa just naenda kutafuta msaada. Just kitu gani? Alisema kwa sauti iliyojaa hofu. Akamwambia, baba, Jonathan anawatibu wanakijiji, anatoa huduma za afya na ni huduma muhimu, na jambo ambalo analifanya ni muhimu kwa watu wetu baba. Please, nilienda kwa sababu hiyo. Macho ya mfalme yaliwaka kwa hasira. Wewe ni malkia mtarajiwa Sikitu, una haja kushirikiana na watu wa kawaida eh? Hasa mtu kama yeye. Yeye ni daktari wa hadhi ya chini kabisa, asiye na thamani yoyote kwa muda wako, ana thamani kwa umakini wako. It's not worth of your attention. Ana thamani na umakini wako. Una majukumu mengi ya kifalme Sikitu. Unachagua kupoteza muda kwa mtu wa namna hiyo. Hii ni dharau kwa familia yetu na mustakabali wako. Ni dharau kubwa, sitaki kukusikia Sikitu. Babake aliongea kwa ukali mkubwa sana. Moyo wa Sikitu ulipiga kwa kasi, akijua hasira ya baba yake ilikuwa ni kitu cha kuogopesha sana. Lakini baba, mimi kitu gani? Kimya! Mfalme Mgimba aliunguruma, sauti yake ikitoka kwa nguvu. Hivi umesahau nafasi yako binti yangu, eh? Umesahau nafasi yako? Huyo daktari hana nafasi yote katika maisha yako. Wewe ni mfalme mtarajiwa na utaleta heshima katika ufalme huu. Baba yake aliongea kwa ukali sana.
Sikitu alisimama, mikono yake ikiwa imekaza kando yake kwa hasira kubwa na huzuni. Mimi sio tu malkia mtarajiwa, eh? Alisema kwa sauti iliyotikiswa na hisia. Mimi ni mwanamke, eh? Mimi ni mwanamke mwenye tamaa zangu mwenyewe. Mimi sio mtu wa kitu cha kunadiwa ama kuuzwa kwa faida ya kisiasa. Mimi nina haki pia kuwa kama mabinti wengine. Mimi niko na haki ya kuwa kama watu wengine. Nina haki ya kupenda, nina haki ya kupendwa. Baba, nisikilize, usinione mimi kama chombo tu cha kutimiza matakwa ya ufalme wako. Usione mimi kama chombo cha kutimiza thamani ambayo unafikiria akilini mwako. Kama hiyo ni thamani, na mimi nina thamani kubwa pia. Uso wa mfalme ulifunikwa na giza, pua zake zikicheza kwa hasira. Unajua Sikitu, uelewi matokeo ya matendo yako. Ukiendelea hivi utajaribu na kuidhalilisha familia yetu yote. Machozi yakimjia, Sikitu alijitahidi kubaki imara. Siwezi kubadilisha hisia zangu baba. Jonathan ananiheshimu, Jonathan ananijali kwa jinsi nilivyo. Jonathan ananipenda, sio kama malikia bali kama mtu wa kawaida. Na sijawahi kujisikia hali kama naojisikia nikiwa naye baba. Nampenda Jonathan and nothing can change my love for him. Siwezi na hakuna kitu kitachobadilisha mahusiano yangu mimi na Jonathan. Sikitu alimwambia baba yake. I say haikuwahi kutokea siku ambapo Sikitu aliweza kujibishana na kurudishiana maneno na baba yake. Alifahamu fika kabisa kwamba baba yake ni mfalme mkali. Alifahamu fika kabisa kwamba baba yake ni mfalme mwenye hasira. Lakini pia alifahamu fika kwamba baba yake ni mtu ambaye sio wa kuchezewa chezewa. Ana maamuzi magumu na maamuzi makali ambayo hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kayaingilia. Unajua, mfalme alisimama ghafla, kiti chake kikitoa mlio mkali dhidi ya sakafu. Akasema, ili lina mwisho, lina mwisho sasa. Hautamuona tena, na kukataza na kukanya. Hautaolewa na mtu huyo, utaolewa na mtu ambaye mimi baba yako nitamchagua, mtu anayefaa hadhi yako. Sitaki kusikia maneno yako Sikitu, sitaki kukusikia kabisa ujinga ujinga wako huo, nitakuharibu. Acha ujinga, sitaki masiara yako hata kidogo. Nimekuambia sitaki, naomba nisikilize mimi tu. Mimi ndo baba yako na ambacho nitakisema ndicho cha mwisho. Upaswi kunipinga, unapaswa kunisikiliza. Na ukikataa kunisikiliza mimi, nafahamu unafahamu kabisa Sikitu kwamba kitu ambacho kitakutokea sijui kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaja kugombelezea. Tafadhali mwanangu, tafadhali nakusihi usije ukawasha hasira yangu ambayo kwa muda mrefu sana sijawahi kufanya kitu chochote kile kibaya, lakini kwa ile ambayo unataka kulifanya, hakika nitakupiga na hakika nitakufanyia kitu ambacho hutakuja kikisahau abadan katika maisha yako. Mfalme aliongea kwa ukali, aliongea kwa sauti yenye jazba kubwa sana. Unajua, moyo wa Sikitu ulivunjika kwa wazo la kulazimishwa kuingia katika ndoa ambayo hakuwa na tamaa nayo, kuolewa na mtu ambaye hakumpenda. Lakini safari hii haikuwa tayari kusalimu amri, hakuwa tayari hata kidogo, na hangeweza kabisa kumwacha Jonathan, si baada ya kupata mtu aliyemfanya ajihisi kuonekana kweli. Unajua, Sikitu alikaa kimya kwa muda fulani, lakini baadaye akasema, baba tafadhali, tafadhali baba, tafadhali. Alilia kwa sauti iliyovunjika, with a broken voice, akasema, nampenda baba, nampenda Jonathan, nampenda sana, nampenda Jonathan. Uso wa mfalme ulikunja kwa hasira. Akasema, utakumbuka maneno yangu Sikitu, ukiendelea na hili utaharibu kila kitu tulichokijenga. Kwa hayo aligeuka na kumwacha akisimama pale akitetemeka kwa machungu yaliyomzidi. Akiwa anaondoka kwenye chumba cha mfalme, akili ya Sikitu ilikuwa na msukosuko wa hisia. Alijua hasira ya baba yake haingepoa kwa urahisi. Alijua kabisa kwamba baba yake asingeweza kupuuza upendo wake kwa Jonathan. Alijua kabisa hasira ya baba yake ni kubwa sana, lakini Sikitu alijua kabisa, mimi siwezi nikapuuzia upendo wangu kwa Jonathan. Jonathan ninampenda, that's period, ni mwanzo na mwisho. Siwezi nikampenda mtu mwingine, sijawahi kutokea kumpenda mtu mwingine, nampenda Jonathan peke yake.
Hata kama ikimaanisha kuasi dhidi ya matakwa ya kifalme. Sikitu alikuwa yuko tayari kupigania upendo wake. Sikitu alikuwa yuko tayari kupigania upendo wake. Lakini alipotembea kwenye korido za kasri, kivuli cha hasira mfalme kilionekana kumfuata, kivuli cha mustakabali ambao sasa ulikuwa hauna uhakika. Sikitu alifahamu kabisa kwamba kitu ambacho kitaendelea ama kitu ambacho kitatokea sio kitu kirahisi, itakuwa ni kitu kikubwa sana. Je, unataka kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kiliendelea? Unataka kujua kwamba kitu gani ambacho kilifuatia baada ya hapa? Ungana nami mwandishi na msimulizi wako Samuel Ernest Vianga katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Malkia wa Kitandililo, na ikiwa hii ni sehemu ya tatu. Mpaka wakati mwingine, endelea kulike, endelea kushare, endelea kusubscribe katika peji zetu za TikTok, katika peji zetu za YouTube, lakini pia katika peji zetu za Instagram. Tunaomba sana YouTube, tunatamani tuweze kufikisha subscribers wapatao 1000. Tunatamani sana na tunajua kwamba tunaweza. Hivyo tafadhali sana, kama unaendelea kubarikiwa ama kunogewa na stori zetu nzuri kama hizi ambazo zina mafundisho, lakini pia ni stori za kusisimua, tafadhali sana washirikishe wengine kitu hichi ambacho umekipata. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Chao, tunakupenda. Thank you.